Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia tukawa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusimamisha swala ndiyo nguzo ya kwanza fiili ya kivitendo ambayo Muislamu anafaa kuifanya kila siku katika maisha yake. Na swala ikawa ni jambo ambalo ni wajibu kwa kila Muislamu. Hii swala ikawekewa masharti yake, ikawa mtu hawezi kuenda kuswali mpaka awe msafi. Ndio tukapata babu twahara. Tukisoma vitabu vya fiqhi vyote vinaanza na twahara kabla ya swala. Lazima mtu awe yuko twahara, ni msafi, alafu ndio aende kuswali. Sababu swala ni ibada ambayo inaweka mwanadamu karibu na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anamuomba Mungu wake, anamnyenyekea Mungu wake. Sasa kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba, kumwabudu, kumsujudia, inatakiwa huyu mtu awe yuko twahara. Ndio maana tukaekewa babu at-tahara, mlango wa twahara. Twahara ni nini? Twahara kwa lugha ya Kiswahili ni hivyo hivyo, ni usafi. Hata neno twahara liko katika Kiswahili. Maanake Kiswahili kimetokamana na Kiarabu na baadhi ya lugha za Kibantu. Sasa twahara ni usafi. Mwanadamu ama Muislamu kabla hajaingia kwenye swala anafaa awe ni msafi. Bali Uislamu wenyewe unahimiza usafi hata kama sio kwenye swala. Alislamu nadhif, Uislamu ni msafi. Fatanadhafu, watu wanafaa pia kujisafisha. Fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif, hatoingia peponi isipokuwa mtu msafi. Tahara ulamaa wanaifasiri mara mbili. Kuna taharatul hisia na taharatul maanawiya. Tahara ya hisia, ile kujiosha mwili wako kama umchafu, aidha una janaba ama kuchukua udhu kama hauna udhu. Na taharatul maanawiya ni taharatul qalb, moyo wako kuwa tahara, moyo wako ukuwe msafi, hauna shirki wala hauna nifaq ndani yake, wewe unahesabika uko tahara. Ndio maana ukisoma tafsir, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe. Kuna baadhi ulama wamefasiri wa qalbaka fatahhir, wamefasiri thiyab bi maana kalb, kwa sababu moyo ndio unafinika yale ambayo mwanadamu yuko nayo anayoyafikiria na kila kitu. Kwa hivyo tahara ni kitu ambacho ni lazima kwa Muislamu kabla hajaenda kuswali. Tahara ikawa ni faradhi kama vile swala, kwa sababu swala ni wajib, ikabidi pia tahara iwe wajib. Watu wa usulul fiqh wakatuambia ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa alwajib, kitu ambacho kwamba hauwezi kukamilika wajib isipokuwa mpaka hicho kitu kipatikane, nacho pia kinakuwa wajib. Sasa wudhu ikawa ni wajib kabla ya swala. Wudhu ni kujitwahirisha mtu akiwa na hadathi ndogo kama anaenda kuswali, ama mtu yoyote ambaye ana hadathi, amefanya haja ama nini, huyo anafaa kujitwahirisha ndio aende kuswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea namna ya tahara katika Al-Qur'anul Karim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam bado alikuja akatuelezea tahara katika hadithi zake ambazo kwamba ni nyingi sana, zimeelezea tahara kwa urefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo kwanza alielezea tahara, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasharehesha hiyo tahara.
Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa analingania wanadamu waja wake ambao wamemwamini. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja wangu ambao kwamba mmeamini. Hizi nida zinaenda mara nyingi. Kuna ya ayyuhalladhina kafaru, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nas, enyi watu. Kuna ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Kwa hivyo aya zingine zinalingania watu, zingine zinalingania wale walioamini peke yake. Haya mambo ya ibada, kutiba alaikumus siyam, ni walioamini. Kusimamisha swala, idha kumtum ila salati, ni walioamini, sio kila mtu. Kwa hivyo kama umeamini ndio unaingia katika hii khitab ya kwamba enyi ambao kwamba mmeamini, idha kumtum ila salati, wakati wowote mnaposimama kuelekea kwenye kuswali, faghsilu ujuhakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatufunza namna ya kutawadha kabla kuenda kuswali. Kwa hivyo akatuambia mkisimama ili kuenda kuswali, faghsilu ujuhakum, kwanza osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, alafu muoshe mikono yenu mpaka kwenye visukusuku viwili. Marafiq ni hizi sehemu ambazo kwamba tunaita elbow. Kwa hivyo mkono unaosha mpaka hapa kwenye elbow. Ukitaka unaweza kupitisha kwa hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, lakini mpaka ambao tumewekewa ni hapo. Alafu tukimaliza kuosha mikono, wamsahu biruusikum, mupanguse vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bain, na muoshe miguu yenu mpaka kwenye macho mawili ya miguu ama kongo mbili za miguu. Hizi alama ambazo ziko kwenye joint ya miguu, hizo ndio unaosha mpaka hapo kama uko katika wudhu. Hiyo ilikuwa ni udhu, lakini aya iliendelea kuelezea vitu vingine vya kujitwahirisha. Sasa wudhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi hatukumuona akiswali, lakini wale ambao walimuona akiswali walimuona pia akitawadha. Kwa hivyo kiasan ala dhalika, lazima tutawadhe wudhu Rasul sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyokuwa anatawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye alikuwa anafunza swala na alikuwa anatawadha na watu wanamwangalia, wanaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatawadha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia vile ambavyo kwamba tutakuwa tunafanya wudhu. Ulama wa fiqhi wakaelezea pia mambo ya wudhu kupitia aya hii na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba ziko katika vitabu tofauti tofauti. Miongoni mwa yale ambayo kwamba yameelezewa ni hizi sehemu ambazo tumezitaja, zimetajwa katika hii aya, zimekubalika ya kwamba ni furudhul wudhu. Hizi ni lazima katika wudhu, hakuna ikhtilafu. Kuosha uso, kuosha mikono, kuosha miguu, hizo ni lazima. Kitabu ambacho tunatumia Umdatul Ahkam, hadithi ya kwanza ya twahara imewekwa hadithi inasema innamal a'malu binniyat. Haikuwekwa hadithi inasema watu watawadhe hivi, watu watawadhe hivi. Inasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atun yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi ambayo inazungumzia nia. Sasa nia inaingia vipi katika twahara? Twahara ni ibada, kama tulivyosema, hauwezi kuingia kwenye swala kama hauna wudhu, kwa sababu wudhu ni ibada. Ndo tukaambiwa ibada zote ni a'mal. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla salam amesema innamal a'malu binniyati, hakika amali zote zinaangaliwa nia ya mtu. Kwa hivyo tumepata nia ni sharti katika wudhu, nia ni sharti katika swala, nia ni sharti katika haji, nia ni sharti katika saumu. Nia ni nini? Qasdu shay'in fil qalbi, kukusudia kitu katika moyo. Hiyo ndiyo nia.
Ukusudie mimi natawadha. Unaweza kuosha uso, mikono, miguu, lakini haujatia nia kama unafanya udhu. Ukaamka tu ukasema, mimi leo kuna baridi, sitaoga, nitafanya passport size. Ukaosha uso, ukaosha mikono, ukaosha miguu, ukaosha kichwa, ukaenda zako penye unaenda. Hiyo sio udhu, hakuna nia. Na sio lazima taratibu, kwa sababu utakuwa umeosha tu, unaweza anza miguu alafu uende juu. Lakini kama udhu lazima kutakuwa kuna nia kwanza. Utatia nia kwa sababu ni amali miongoni mwa amali ambazo kwamba inatakikana mwanadamu aweke nia ndani yake. Baada ya kuweka nia, utaosha vile viungo kwa taratibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, kwa sababu aya imetuelezea faghsilu ujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa hivyo hauwezi kuanza na mikono ama miguu ama kichwa ukasema acha nianze kichwa manake ni juu, alafu nishuke chini polepole mpaka nifike kwenye miguu. Unaosha vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunza. Faghsilu ujuhakum, tuoshe nyuso zetu. Alafu uso uko na mipaka yake. Uso unafaa kuosha sehemu ambayo nywele zinamea huku kando kando, hiyo yote mpaka chini ya kidevu, yote ni uso, hiyo raundi yote ni uso. Kwa hivyo uso si kuosha tu kwenye macho hapa na pua ukasema umeosha uso. Uso lazima uoshe kuanzia hapa juu kwenye bapa la uso, kwenye nywele zinamea kote mpaka chini ya kidevu, hiyo ni uso. Kando kando ya masikio yote, hiyo ni uso, vile unafaa kuosha katika udhu. Umeweka nia ya kwamba unachukua udhu, alafu unaosha uso wako. Ukimaliza uso, alafu tena utaenda utaosha mikono yako. Wa aidiakum ila almarafiq. Tumesema mikono unaosha mpaka hapa kwenye elbow. Unaona eh? Kwenye elbow ama Waswahili wanaita kisukusuku. Hii joint ya mkono hapa juu ndio mwisho wa kuosha mkono. Lakini kuna hadithi ya Abu Huraira tumesema imejuzisha namna gani tunaweza kuzidisha sehemu za udhu. Tutasoma hiyo hadithi baadaye kidogo. Tukimaliza, wamsahu biruusikum, kisha mnapangusa vichwa vyenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafunza wudhu alikuwa anaonyesha maswahaba, ukitaka kuchukua wudhu, kama ni kuosha kichwa ama ni kupangusa kichwa, unachukua maji kwa mkono wako, alafu unapangusa kuanzia hapa juu mpaka kwenye kisogo, alafu unarudisha hivi. Na hivyo ndivyo Uthman bin Affan aliitisha chombo cha wudhu na akaonyesha. Kwa hivyo inafaa kichwa kinapanguswa, hakioshwi. Hivi vingine vyote vinaoshwa, lakini kichwa peke yake unapangusa, hauoshi. Alafu unaosha miguu, unakuwa umemaliza wudhu. Tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adkhala almash baina alghuslaini, ameweka sehemu yenye inapanguswa katikati ya sehemu mbili zenye kuoshwa. Miguu inaoshwa, mikono inaoshwa, katikati tunapangusa kichwa. Ulama wanasema ingekuwa taratibu sio lazima, basi ingeletwa zile sehemu za kuosha mpaka zikaisha, alafu ndio ikaletwa hii sehemu ya kupangusa. Lakini kwa sababu taratibu ni dharura katika wudhu, ndiyo maana imewekwa ni lazima kwanza upanguse alafu uoshe miguu. Hii taratibu iko katika hii aya na iko katika qiyas ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile jana tuliambiwa tunachukua dini yetu kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, kutoka kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa ijma' almuslimin. Tukaambiwa hadithi inasema la tajtamiu ummati ala dhalala, umma wangu, Mtume alisema hauwezi kukubaliana kwa kitu ambacho ni cha upotofu. Kwa hivyo ijma' alulama ikija, hicho kitu ni sawa. Pale kwingine ambapo tunapata sheria yetu ni qiyas, kukisia. Kuna kitendo kitatokea alafu baadaye kutatokea chengine kama hicho, tunachukua kiasi ya ile tunaifanya dalili ya hiki chengine. Na tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafunza haji, mpaka akawaambia maswahaba, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu hii ya haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunza kila kitu katika haji. Maswahaba walifika katika as-sa'yu baina Safa wal Marwa, Walipofika pale kwenye Safa na Marwa kutaka kufanya ile sa'i, walishindana. Wengine wanataka waanze Safa kurudi Marwa, wengine wanataka kuanza Marwa kurudi Safa. Sasa Mtume sallam akafika, ni nini, mbona hamujaanza? Wakamwambia, ya Rasulullah, aina nabda, tuanze wapi? Tuanze Safa kurudi Marwa ama tuanze Marwa kurudi Safa? Akawaambia, ibda'u ala ma bada Allahu bihi, anzeni na kile ambacho Mungu ameanza nacho. Mwenyezi Mungu amesema inna safa wal marwata min sha'airillah. Wakaanza Safa kuenda Marwa, na mpaka leo watu wakienda haji wanafanya hivyo. Kwa hivyo taratibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiiweka katika ibada inafaa ifuatwe kama ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Sasa kitu cha kwanza ambacho tunafaa kufanya ama kujua ni amali zetu zote tukifanya tufanye kwa nia. Kama ni kuswali, lazima tuwe na nia ya kwamba ni ibada, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatekeleza jambo ambalo ni wajib kwetu sisi kama Waislamu, ni wajib, ni lazima. Sio kuenda kuswali kwa sababu labda uonekane, ama labda pale nyumbani kumewekewa sheria kama ukikosa kuswali haupati chakula. Kuna pahali kulikuwa na sheria kama hizo. Sasa mimi niliona kijana ameingia msikitini dakika moja ametoka. Kumbe alienda akachukua udhu, akaingia na mlango wa nyuma, akatoka na mlango wa mbele. Manake mama yake anakaa kule nje karibu na msikiti, nyumba yake iko karibu na msikiti. Sasa anakaa anaangalia fulani ametoka, fulani ametoka. Ukionekana hujatoka msikitini hakuna lunch. Sasa yule kijana siku hizi ni mtu mkubwa, hiyo siku alikuwa kijana, aliingia na huku akatoka na huku. Namuuliza vipi bwana? Sema unajua uko nyumbani hauwezi kula kama hujaswali, na hapa watu washamaliza kuswali, yeye amefika watu wamechelewa. So akajua mpaka akiswali hata nini, akaingia tu akatoka na huko. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anaswali sio kwa ajili ya Mungu. Mtu anaswali labda pale alipo watu wote wanaswali, watu wanajua yeye ni Muislamu. Wakati mwingine dada zetu hawaswali huku nyumbani, lakini mtu ameenda kufanya kazi kwa Waarabu Saudia, watu wote wanaswali pale kwenye nyumba, anaswali kule miaka yake miwili, contract ikiisha akirudi nyumbani, alhamdulillah swala zangu zimenitosha, anaendelea kuishi bila kuswali. Kwa hivyo inatakikana mtu ajue ni wajibu kuswali, na ni wajibu kwanza akuwe na udhu kabla hajaingia katika swala. Na katika udhu lazima akuwe na nia, uweke nia ya kuchukua udhu. Kwanza kuwe na nia, kuwe na vitu vya kujitwahirishia. Waislamu wanajitwahirisha kupitia maji, kupitia michanga, na pia vile vile wanaweza kujitwahirisha. Sana sana tunatumia tu maji na michanga. Hivi ndio vitu ambavyo kwamba tunajitwahirisha sisi wenyewe. Lakini pia vyombo vyetu tunaweza vitwahirisha na vitu vingine kama vile ngozi inaweza kutwahirishwa na chemical fulani ama rangi aina fulani ambayo kwamba manake watu zamani wakitumia ngozi inakunjwa kama mtungi ndio wanaweka maji pale ndani. Sasa ilikuwa inatengenezwa na inawekwa chemical fulani, haitoi harufu, haitoi nini, ndio watu wanawekea maji. Kwa hivyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kutawadha anaitisha wadhu, chombo cha kuwekea maji. Kikija kile chombo ndo anaonyesha watu wanafanya nini. Kwa hivyo lazima kwanza kuwe na maji ama mchanga. Kama ni udhu tunatumia maji. Maji yako sampuli nyingi. Kuna anwa'ul miyah. Maji katika kizungu water ni water, hakuna jamu ya maji, lakini Kiarabu kina jamu. Kizungu hakuna waters. Water ni water, maji ni maji. Wanasema maji hayana wingi, utasema kuanzia lita ngapi ndo ni mingi. Lakini Kiarabu kuna ma na kuna miyah, kuna maji na kuna jamu ya maji. Sasa ulama wa lugha wanatuambia jumia alma likathrati anwi'atihi, maji yamekuwa na jamu kwa sababu ya sampuli zake nyingi. Kuna maji ya bahari, kuna maji ya kisima, kuna maji ya mvua, kuna maji ya mto. So hizo sampuli zikikusanywa ndio tunapata miyah, tunapata jamu. Sasa Muislamu anafaa kujitwahirisha Na maji aina yoyote ambayo kwamba yanaruhusiwa kujitwahirishia kama yako kwenye asili yake. Kwa mfano maji ya mvua yakitoka kule juu ni masafi asili yake. Aidha yakikuzana na kitu chengine yanaweza baki katika asili yake ama yabadilike. Kama hayajabadilika katika asili yake tunaweza kujitwahirishia. Kuna maji ya baharini tunaweza kujitwahirishia hata kama yako chumvi. Kuna maji ya mtoni tunaweza kujitwahirisha nayo. Kuna maji ya kwenye kisima pia tunaweza kujitwahirisha nayo kama yako katika sifa yake ya kawaida, hayajawekwa kitu chengine yakabadilika ama yakachanganyika, yakabadilika harufu ama rangi. Hata hiyo kubadilika, kama ni kitu kimeingia chenyewe, labda kisima kuna mti, sasa matawi ya mti yameanguka pale chini, pale ndani ya maji, yakabadilisha yale maji. Ni tofauti na sisi kuweka kitu, labda maji tumefanya kuyaweka rangi ndani yake, ikabadilika rangi yake ama harufu yake, hayo hayafai kutumiwa. Lakini kama ni kitu kimeingia chenyewe na maji hayakubadilika ama yamebadilika kidogo, aidha rangi ama harufu, hayo maji tunaweza tukayatumia. Kwa hivyo lazima tupate maji ambayo ni masafi ndio tuweze kujitwahirisha nayo kama tunataka kuchukua udhu. Tupate maji masafi tuweze kuchukua udhu, na udhu wetu tunafaa kuchukua kama alivyokuwa akichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haikubaliki swala ya mmoja wenu idha ahdatha illa bituhur, mmoja wenu akitokewa na hadath, kama ni hadathi ndogo ama ni hadathi kubwa, swala yake haikubaliki isipokuwa lazima awe msafi. Na usafi katika udhu ni hizo sehemu ambazo kwamba tumezitaja, hizo ni furudhul wudhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo alikuwa anamfunza Khalad bin Rafi kuswali, alisema idha qumta ila salati fa asbighil wudhu, ukisimama kwa ajili ya swala eneza udhu wako. Isbaghul wudhu, ulama ulfiqhi wamesema huwa al-ityanu bisunanihi wa furudhihi, ni kuleta suna za udhu na faradhi za udhu. Suna za udhu ni kuweka maji kwenye mdomo ukatoa, kuweka maji kwenye pua pia unayatoa, kuosha masikio, hizo ni sunna katika udhu. Pia kuosha mara tatu mara tatu, kuosha mara tatu tatu pia ni sunna katika udhu. Hizi ni vitu ambavyo kwamba mtu anafanya katika udhu ili udhu wako ukamilike, iwe isbaghul wudhu, lazima ulete zile furudhul wudhu na sunanul wudhu, faradhi za udhu zile ambazo ni lazima zimetajwa kwenye Qur'ani zile nne, na ulete zile sunna za udhu, kuweka maji katika mdomo alafu unatoa hauyamezi, unaweka maji kwenye pua, una Google unatoa, unaweka maji kwenye pua, unafanya nathri, unayatoa yale maji, alafu pia unaweka nini? Unaweka, unamaliza pia katika masikio. Hizo ni sunna za udhu. Abu Huraira radhiallahu anhu amepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna ummati yud'auna yawma alqiyama ghurran muhajjalina min athari alwudhu, hakika umma wangu wataitwa siku ya kiyama weupe ambao kwamba wanang'ara kwa sababu ya athari za udhu wao. Yani zile sehemu ambazo ulikuwa unatawadha zitakuwa zinang'ara, zina nur tofauti na sehemu zingine. Na hii itakuwa kwa umma wa Muhammad peke yake, umma zingine zitakuwa hazina hizo. Amesema inna ummati, hakika umma wangu, yudauna yawma alqiyama, wataitwa siku ya kiyama ghuran muhajjalina. Unaona hapa kuna kinaya imetumika, lakini sio dharura kwetu. Kwa hivyo ule weupe ambao kwamba utakuwa, manake ghur ni weupe ambao kwamba unakuwa hapa kwa farasi kwenye nini, lakini min athari alwudhu amekusudia katika wudhu. Abu Huraira radhiallahu anhu akaeka idraj, akaongeza kitu katika hii hadithi kwa wale ambao alikuwa anawaambia, akawaambia faman istata'a an yutila ghurratahu falyaf'al, yoyote ambaye kwamba ataweza kuongeza weupe wake, nuru yake katika udhu, basi na aongeze. Ndo Abu Huraira alikuwa anaonekana anaosha mkono mpaka anakaribia kwenye mabega, alikuwa anazidisha, anaosha miguu mpaka anafika kwenye miundi yake huku kwenye sakaihi.
Alikuwa anazidisha hizi sehemu ambazo kwamba ni za udhu, lakini ukifika hapa kwenye hii mipaka iliyoelezewa kwenye mirfaqaini ama nini, hiyo inatosha. Lakini ukizidisha pia ni uzuri zaidi. Ukizidisha ni uzuri zaidi, kwa sababu utakuwa ile sehemu yako yenye nuru ni kubwa. Faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, yoyote ambaye ataweza kuzidisha hizi sehemu za udhu afanye sehemu kubwa, basi na afanye. Kwa hivyo dini imekuja ikatufundisha kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunza maswahaba kwa vitendo. Ndio maana pia sisi tukipata labda mwenzetu amesilimu amekuja, hatufai tu kumwambia utaosha uso, unaenda naye pale kwenye tap, unafungua maji, unamwambia kutawadha kwanza, tunaosha mikono hapa, labda umegusa vitu ama nini, alafu utatia maji kwenye mdomo, unamuonyesha anafanya fiiliyan, kwa vitendo, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunza. Kwa hivyo tunapata ya kwamba mtu anafaa apate maji ambayo ni masafi ili kujitwahirisha, na katika kujitwahirisha kuna nidhamu ambayo kwamba imeweka, atafuatilia kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, vile ambavyo kwamba tumefundishwa kupata wudhu. Wudhu ni moja katika taharati. Maji ni moja katika kitu cha kujitwahirisha, na wudhu ni moja katika usafi wa Muislamu ambao anafaa kufanya. Na Muislamu anafaa kuwa na udhu hata kama sio wakati wa swala, anafaa awe msafi Muislamu. Akitawadha, kuna vitu ambavyo kwamba vikitokea ule udhu wake unatanguka. Ndo aya imesema au jaa ahadun minkum min alghait, labda mmoja wenu ametoka chooni, au lamastumun nisa, ama umemgusa mwanamke ambaye kwamba sio, ambaye ni ajnabi, unaweza kumuoa. Hizi zote zinasababisha udhu kuondoka ama kutanguka. Udhu kama umetawadha umekuwa msafi, unatanguka kwa vitu tofauti tofauti. Kwanza, khuruji min ahadi sabilain, kitu chochote ambacho kitatoka kutokamana na njia mbili, aidha tupu ya mbele ama ya nyuma. Ukitokwa hata kama ni upepo ama labda umekojoa ama kitu chochote kimetoka katika hizo sehemu mbili, kinaweza kikatangua udhu. Kitu chengine ni kugusa mwanamke. Kigusa mwanamke ambaye kwamba unaruhusiwa kumuoa, tayari utakuwa hauna udhu wako. Ukiingiwa na najisi, labda umemwagikiwa na mkojo ama damu, haukukojoa lakini labda imekumwagikia, unafaa tu izalatu najasa, kuosha tu pale pale ile najisi iondoke. Sio kwamba eti udhu wako umetanguka lazima urudi ukatawadhe. Umetawadha, umetoka, unatembea, labda mbwa amekuramba, utaosha pale pahali ambapo pamerambwa na mbwa, kwa sababu mate yake ni najisi, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yughsalu al-ina idha walagha fihi al-qalb kalb sab'a maratin ihdahunna biturab. Chombo kikirambwa na mbwa kinaoshwa mara saba, moja ikuwe ya mchanga. Hadithi nyingine, riwaya nyingine inasema ulahunna biturabi, ya kwanza ikuwe ya mchanga, alafu ndio baadaye unaleta maji inaondoa kabisa mpaka ule mchanga. Kwa hivyo chombo kikirambwa na mbwa, hapa tunafanya kiasi, hata akikuramba kwenye nguo ama kwenye mwili utafanya nini? Utaosha hapo pahali mara saba, sita na maji, moja na mchanga. Riwaya nyingine inasema unaosha mara 8, lakini riwaya ambayo kwamba ina nguvu ni saba marat, mara saba, ihdahunna biturab. Wengine wameelewa ni saba za maji alafu na moja ya mchanga, na wengine wakaelewa ni sita za maji na moja ya mchanga. Ala kulli hal, utaosha mara saba, lakini moja ikuwe umeosha na mchanga, lakini udhu wako utakuwa bado uko nao. Ukiingilia mke wako ama ukigusa uchi wa mwanadamu, yani tupu ya mwanadamu, aidha yako ama ya mtu mwingine, utakuwa pia udhu wako umetanguka. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinaharibu udhu kama mtu yuko na udhu. Na pia wakati mwingine tunajipata tuko katika hali ya kwamba tuko na udhu, lakini tuko na udhu na udhu umetanguka, haujatanguka, lakini wakati wa swala umefika.
Wakati wa swala umefika na udhu haujatanguka, unaweza ukaswali vile vile, ama unaweza ukafanya tajdidul wudhu, unaweza ukafanya wudhu ukaufanya upya ule wudhu wako. Lakini ukitaka unaweza ukaswali wudhu swala zote na udhu moja, kama umejikinga na vile vitu ambavyo vinatangua wudhu, haina shida. Ndio unapata baadhi riwayat wanakuambia Aba Hanifa kana yusalli alfajra biwudhu al-isha. Kuna siku zingine alikuwa akiswali alfajiri na udhu wa isha, yani alikuwa haswali paka halali, anaswali isha, anafanya ibada zake, kusoma Qur'ani mpaka fajiri inafika anaswali. Ilikuwa inaweza ikatokea katika hali kama hizi kwa baadhi ya waja wema ambao kwamba walikuwa wanafanya ibada kwa wingi. Kwa hivyo katika twahara tunaweza kupata haya maji, aina zote za maji ambazo tumesema mtu anatumia kujitwahirisha. Lakini pia unaweza ukakosa haya maji. Ni mingi, kuna maji ya bahari, kuna maji ya kwenye mto, kuna maji kila upande unaweza pata maji. Maji mengine yanatoka kwenye mbingu, mengine yanatoka kwenye ardhi. Lakini inaweza tokea situation uko pahali ambapo hakuna maji, maji yamekosekana kulian kabisa kabisa, na wakati wa swala umefika na unafaa kuswali. Hapa ndio inakuja namna nyingine ya kujitwahirisha ambayo inaitwa tayammum. Tayammum ni kujitwahirisha kutumia michanga. Wudhu unatumia maji, lakini tayammum unajitwahirisha lakini unatumia michanga. Kwa hivyo kama haukupata maji kulingana na aya inavyotuambia, unafaa kuchukua suidan tayyiban, mchanga ambao kwamba ni msafi. Unagusa ule mchanga, unapiga na mikono yako miwili, alafu unapangusa kwenye uso wako. Wudhu kuna sehemu nyingi ambazo zimetajwa, lakini kama ni tayammum hautachukua mchanga uweke kwenye mdomo, uchukue mchanga uweke kwenye pua, hautachukua mchanga uweke kwenye kichwa. Tayammum ni kwenye uso na mikono miwili peke yake. Mtu akitayammum kama amekosa maji, atachukua mchanga, atagusa ile vumbi, atapangusa kwenye uso, alafu vile vile atachukua mchanga tena atapangusa ile vumbi, atapangusa kwenye nini? Kwenye mikono yake miwili. Hiyo ndiyo tayammum. Tayammum ni lazima mtu awe amekosa maji. Haifai kutayammum kama maji yamepatikana. Vile vile haifai kutayammum, vile vile haifai kutayammum kama maji yamepatikana, lazima mtu atawadhe. Maji yakipatikana kama uko na tayammum, ile tayammum inabatilika, inaharibika. Kwa hivyo tayammum inatumika kama mtu amekosa maji, ama yuko na maji lakini ni mgonjwa, hafai kutumia maji. Labda ni swala ya fajri, mtu ana homa, maji ni baridi, huyu anaweza akatayamam. Ama anataka kutumia yale maji kwa kunywa yeye mwenyewe, pengine maji ni kidogo, anasikia kiu, ama labda ana mnyama wake ng'ombe ama nini, pia naye anasikia kiu, au liatashi hayawanin, hata mnyama pia unaweza msaidia na hayo maji, wewe ukatayamam. Kwa hivyo Uislamu umeangalia haki za wanadamu, ukaangalia mpaka haki za wanyama. Isikuwe labda maji ni kidogo, hayo maji unataka kunywa na hayo maji pia unafaa kutayamamu nayo na kutawadha nayo, ukasema kwa sababu swala ni wajibu, wacha nitawadhe alafu nitatafuta maji mengine. Unafaa unywe yale maji alafu uende kutayamam. Kutayamam utachukua tu mchanga ambao ni msafi, alafu utaosha, utapangusa kichwa cha uso wako, vile vile pia utapangusa na mikono yako, utakuwa umemaliza tayammum. Tayammum haina kuosha, kuweka maji kwenye mchanga kwenye mdomo ama kuweka mchanga kwenye nini. Hii ni hali ambayo inatokea, na wakati mwingine inatokea hali zaidi ya hiyo. Kuna hali ambayo hutokea na sio sana, inaweza tokea labda mara moja ama isikutokee katika maisha yako. Na ulama waliandika vitu kama hivi, tunaita hukmu faqidu tahurain, hukmu ya mtu ambaye amekosa hivi vitu viwili vya kujitwahirisha navyo. Umekosa maji na umekosa mchanga na wakati wa swala umefika, utafanyaje?
Wakati wa swala umefika, lakini maji hakuna na mchanga pia hakuna. Unaweza sema huyu mtu kwani atakuwa yuko wapi? Atakosa vipi maji na akose mchanga? Labda mtu anasafiri kwenye meli. Kwenye meli unaweza safiri hata miezi mitatu. Maji ni mingi, hakuna mchanga. Akawa ana maradhi ama madhara ya kutumia maji, ni mgonjwa, hawezi kutumia maji ile siku. Sasa huyu mtu atafanya vipi ya swali kama wakati wa swala umefika? Ulamaul fiqhi ittafaqu ala annahu yusalli ala halihi, wamekubaliana ya kwamba huyu mtu ataswali vile vile alivyo. Hapo wamekubaliana wote. Taimu ya swali akifika, hana maji na hana mchanga, ataswali vile alivyo. Ile ile taimu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ile taimu isimpite ya swala kama hajaswali. Lakini baada ya hapo ikhtalafu, wakakhtalifiana, wakagawanyika makundi mawili. Wengine wakasema baadaye akipata maji ama akipata mchanga anarudia ile swala, na wengine wakasema akipata maji ama mchanga ile swala yake imeisha na imekubalika, hakuna kurudia swala. Kwa hivyo kauli ambayo kwamba imekuwa na nguvu ni kauli ya kwamba huyu mtu ataswali kwa hali yake na akimaliza hatorudia hiyo swala. Alislamu dinu yusr, Uislamu ni dini ambayo inamfanyia mtu wepesi. Ukisafiri unapunguza swala, namna hiyo inakufanyia wepesi. Kwa hivyo haitakuambia uswali mara mbili. Wewe umeswali, umefanya juhudi zote. Sio kwamba ukikosa maji tu kwako nyumbani tayari unafaa kutayamam na uko na majirani. Lazima ufanye bidii ya kutafuta maji. Ikitokea haujapata maji pahali popote, hapo ndio utafanya nini? Utaweza kutayamam. Kwa hivyo hizi ni hali ambazo kwamba zinatokea katika mambo ya wudhu na tayammum. Ikikosekana vyote viwili, mtu ataswali vile vile alivyo. Na huu ni mlango mzima katika fiqhi unaitwa hukmu faqidu tahuraini, hukmu ya mtu aliokosa vitu viwili vya kujitahirisha navyo. Tukiangalia masahaba ambao kwamba wao walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi hapa ya Humran Maula Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Huyu alikuwa mfanyikazi wa Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Anasema yeye alimuona Uthman radhiallahu anhu daa biwadhuin, aliitisha chombo cha kuwekea maji ya udhu. Fa afragha ala yadayhi, akamimina yale maji katika mikono yake, akaosha kwanza vitanga viwili vya mikono. Hizi ni zile sunanul wudhu ambazo hazikutajwa kwenye ile aya. Alipomaliza kumwaga maji katika mikono yake miwili, faghasalahuma thalatha marati, akaosha vitanga vyake vya mikono ama viganja vyake vya mikono mara tatu. Thumma adkhala yaminahu fil wudhu, kisha akaingiza mkono wake wa kulia katika kile chombo cha kutia maji ya udhu. Kile chombo cha udhu akaingiza mkono, kwa sababu ashaosha mikono tayari, mikono ishasafishika, unaweza kuingiza maji kwenye chombo. Akaeka maji kwenye mdomo, famadmadha, akasukutua, wastanshaqa wastanthara, akasukutua na akaeka maji kwenye pua akayatoa. Istinthar ni ile hali ya kukunguta pua yako kutoa maji ambayo umeingiza ndani ya pua. Thumma ghasala wajhahu thalatha, kisha akaosha uso wake mara tatu. Wa yadaihi ila almirfaqaini, akaosha mikono yake mpaka kwenye visukusuku viwili ama mpaka kwenye elbow mbili. Manake watu wanajua kizungu kuliko Kiswahili siku hizi. Thalathan, mara tatu. Akaosha mikono mpaka kwenye elbow mara tatu. Thumma masaha birasihi, kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala kilta rijlaihi, kisha akaosha miguu yake yote miwili thalathan, mara tatu. Huyu ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ambaye ni khalifa watatu katika Khulafai Rashidin, na Mtume SAW sallam alisema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin ghaddu alayhi bin nawajid. Lakini hii si suna yake, yeye anawaonyesha namna ya udhu. Tuangalie mwisho atasema nini. Thumma qala, kisha akasema Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatawadha, akitawadha, nahwa hadha, kwa mfano huu, hivi mnavyoniona nikitawadha, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha nahwa wudhui hadha, kama udhu wangu huu niliotawadha mimi. Hii ndio ile sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Uthmani alimuona Mtume akitawadha na yeye akafundisha hawa huyu mjakazi wake, akaipokea hii hadithi mpaka ikatufikia. Kwa hivyo udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tunaofahamu kupitia hadithi hii, na udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaofahamu vile vile kupitia ile aya idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum mpaka mwisho wa aya. Kisha baada ya pale Uthman bin Affan radhiallahu anhu akaswali rakaa mbili. Kwa hivyo hadithi kama hizi ziko nyingi na hatuwezi kuzitaja zote ama kuzisoma zote katika darsa moja, kwa sababu muhimu ni kwamba tujue namna gani tutatawadha kama vile Mtume swalla salam alivyotufunza. Pili, tujue tukikosa maji tutafanya nini? Tutatayamam. Lakini kutayamam kama tunataka kuswali tuko na udhu, tunataka kuswali tumekosa maji. Kama mtu ako na hadathi kubwa ambayo ni lazima aoge na amekosa maji, kwa sababu udhu ni mtu ako na hadathi ndogo, labda mtu ameenda kukojoa, mtu labda ametoa upepo, mtu amegusa mwanamke, hizi ni hadathi ndogo, huyu mtu anatawadha kujisafisha. Lakini mtu ambaye kwamba amekuwa na janaba, ameingilia mke wake akapata janaba, ama amelala akaota akatokwa na maji, huyu mtu ako na janaba. Mtu ambaye kwamba ako na janaba anafaa aoge. Wa in kuntum junuba faghtasilu, aya inasema na mkiwa na janaba muoge. Katika twahara kuna kutawadha na kuna kuoga na kuna kupangusa. Sasa kuoga ni katika hali ambayo kwamba mtu imempata ako na janaba. Janaba ni hali ambayo mtu anakuwa nayo kama ameingiliana na mume wake ama mke wake. Watu wawili wakiingiliana, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a faqad wajaba al-ghusl. Mtu akiingilia mke wake, aidha ametokwa na manii ama hakutokwa na manii, huyu ni lazima aoge. Kama mtu hakuingiliana na mke wake lakini ametokwa na manii, labda mwenyewe amelala ama amefikiria ama amefanya nini, pia huyu ni lazima aoge. Katika hali zingine za kuoga ni zile za hedhi na nifasi, lakini hali ambayo kwamba tunaizungumzia sasa hivi ni ile hali ya kuwa mtu yuko na janaba. Kama una janaba, inafaa kwanza uoge. Ukioga utakuwa umesafishika, bila kuoga utakuwa haujasafishika. Kwa hivyo hali ya Muislamu kutwahirika na michanga, kama ako na janaba atafanyaje? Kwa sababu maji hakuna. Maswahaba ridwanullahu ta'ala alaihim ziliwapata hali kama hizi. Abu Huraira radhiallahu anhu siku moja alimuona Mtume anakuja, na yeye alikuwa anakuja, fakhtaba, akajificha. Kumbe alikuwa na janaba, ameamka hakuna maji na ako na janaba. Sasa anaenda akakutana na Mtume, akasema hapa siwezi kukutana na Mtume nikiwa na janaba, mimi msalimiane naye. Akatafuta pahali akajificha, akakula kona kidogo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemuona lakini hakumfuata, akamwacha. Usione mtu amejificha ukaenda kumwambia mbona umejificha? Mwache, huwezi kujua dharura yake. Baadaye sasa walipokutana naye akamwambia, ulikuwa wapi Abu Huraira? Mimi nilikuona alafu ukanipotea ghafla, ilikuwaje? Akasema, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na janaba nikajificha, nikaenda nikatafuta maji nikaoga, ndio nikarudi kwako kukutana na wewe, kwa sababu nilikuwa na janaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almu'min la yunjis, Muislamu hamnajisishi Muislamu mwenzake. Unaweza kukaa na wenzako kama uko na janaba, lakini hauwezi kuswali. Unaweza kusalimiana na watu, lakini hauwezi kuswali. Kwa hivyo twahara Kama mtu ako na janaba na wakati wa swala umefika, atatayamamu kama vile anavyotayamamu kuenda kuswali. Sio kwamba tayamamu yake itabadilika, achukue mchanga ajipake mwili mzima. Atatayamamu kama vile anavyoenda kuswali, atapangusa tu uso wake alafu apanguse na mikono yake. Sahaba mwingine alipatwa na janaba pia. Sasa yeye akafanya ijtihad, fatamarrakha fi turabi, alienda akajigaragaza katika mchanga. Akarudi akamwelezea Mtume vile ilivyotokea. Mimi nilikuwa na janaba lakini sikupata maji, so nikaenda kama vile wanyama wanavyofanya, wanaenda kugaragara kwenye mchanga vumbi, mimi nikajitia mchanga mwili mzima nini. Akaambiwa sio hivyo. Ukikosa maji wewe utafanya nini? Utapangusa tu uso wako, alafu upanguse na mikono yako na uende kuswali. Kwa hivyo Uislamu haukupeana dharura ya swala. Uislamu haukupeana dharura ya swala. Swala ukipata maji utaswali, ukikosa maji utatayamam, ukikosa maji na ukikosa mchanga bado ni lazima uswali, utaswali vile vile ulivyo. Hata kama uko na hadathi gani, hata kama uko na kitu gani ambacho kwamba kimekutokea, wewe utaswali vile vile. Katika tahara vile vile kuna al-istinja. Istinja ni kujisafisha hizi sehemu za haja baada ya mtu kuenda haja. Mtu umeenda umekojoa umemaliza. Ukimaliza kukojoa unafaa kujiosha. Ukijiosha ukimaliza ndio umekuwa msafi. Ukienda haja kubwa ukimaliza pia unafaa kujiosha na maji kama maji yapo. Ukimaliza ukijiosha umekuwa msafi. Lakini udhu wako umetanguka, utarudi ukatawadhe tena. Sasa katika hali ya kukojoa kwanza pia kuna nidhamu zake, adabu qadhaul haja. Ukienda kukojoa haufai kukojoa kama umesimama. Mara nyingi wanaume wanakojoa kwa kusimama. Mtu anashikilia tu ile silaha yake na anakojoa, akimaliza anaenda, anafunga zipo anaenda. Wanawake wanakosa hiyo advantage mara nyingi, lakini wanaume wanakojoa kusimama ambao haitakikani. Inatakikana mtu ukojoe kama umechuchumaa, haufai kukojoa kama umesimama, kwa sababu mikojo itagonga chini, itarudi labda kwenye mwili wako. Kwa hivyo Mtume amekataza mtu kukojoa kama amesimama. Mtu amekataza mtu kukojoa kuangalia upande ambao upepo unakuja, mahabi rih, kule ambapo upepo unakuja utarudisha mikojo huku kwako. Haifai pia kuangalia kibla. Kama unakojoa ama unaenda haja yoyote, haufai kuangalia kibla na haufai kupatia mgongo kibla. Istiqbalul qibla wa istidbarul qibla zote hazifai. Kuangalia kibla na kupatia mgongo kibla zote mbili hazifai katika qadhaul haja. Unafaa kuangalia idha mashrik ama magharib. Vile vile haufai kushika dhakari yako na mkono wa kulilia. Mkono wa kulilia huu unatumika katika mambo yale mazuri mazuri. Ndio unaona ukienda chooni kujiosha unafaa kutumia mkono wa shoto ama mkono ambao kwamba ni wa left. Vile vile pia ukienda katika qadhaul haja, kama ni lazima ushike ile sehemu yako, utashika na mkono wa kushoto, sio mkono wa kulilia. Mtume sallam alikuwa akipenda kufanya vitu vyote vizuri kwa upande wa right. Kana yuhibbu tayammun fi tanaulihi wa tarajulihi wa fi sha'nihi kulli. Alikuwa akipenda kufanya vitu na mkono wa kulilia katika kuvaa viatu, kufanya kila kitu, hata kuchana nywele zake anaanza upande wa kulilia, kuchana ndevu zake anaanza upande wa kulilia. Lakini katika qadhaul haja amesema utumie mkono wa kushoto kushika ile sehemu yako ambayo kwamba unaitumia kukojoa. Unafaa kushika dhakari yako na mkono wa kushoto na usiangalie kibla. Na kuna wengine anaenda kukojoa, haya makosa yote anayafanya, ameshika na mkono wa kulilia, ameangalia kibla, ameangalia pahali upepo unakuja, amesimama. Hizi zote ni makosa. Kwa hivyo Muislamu ili awe tahara anafaa kuangalia nidhamu kama hizi. Akikosa maji, ameenda katika qadhaul haja, anafaa kutumia kitu chengine ambayo inaitwa istijmar. Wakati ule watu wanatumia mawe, unatafuta jiwe ambalo kwamba halina ugumu ugumu zaidi ama nini, Siku hizi watu wako na tishu, tunafanya kiasa na al-ahjar, lakini watu walikuwa wakichukua mawe ama kama ni kipande cha fimbo ya mti ambayo ni kavu, yani ile najisi iondoke pale pale. Anashika ile sehemu yake, kama ni dhakari yake, anafutafuta na ile jiwe mpaka inaisha. Na ilikuwa inapendekezwa mtu atafuta mawe matatu ama jiwe moja ambalo liko na pembe tatu, unapangusa na upande huu na upande huu na upande ule mwingine. Lakini siku hizi watu wameendelea, kumekuja na hizi matishu na nini, lakini hizo unafanya kama hakuna maji. Kukiwa na maji unaweza fanya na zote, ukatumia tishu na alafu baadaye ukatumia maji. Utatumia tishu kupunguza, baadaye ukatumia maji, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatwahirisha zaidi kuliko maji. Kwa hivyo maji katika kutwahirisha ndiyo namba 1. Yakikosekana maji ndio hivi vitu vingine vinafuatia. Sasa katika istinja, kujisafisha sehemu za siri, kama umeenda haja, haufai kutumia mchanga kama vile tumesema tayammum. Tukasema ukikosa maji unatumia mchanga, basi ukaenda ukakojoa ukachukua pia mchanga ukaanza kupangusa na mchanga. Pale unatumia istijmar, unachukua mawe ambayo kwamba ni masafi pia na unaweza kutumia katika kuondoa ile najisi. Uhakikishe ile najisi imeondoka ile sehemu. Katika kukojoa, sheria moja ambayo watu wengi wanaikosa ni istibra, kujituliza. Mtu unaweza kojoa ukaona umemaliza, baadaye ukifanya hivi umefunga zipu unasikia matone mengine bado yanatoka. Kwa hivyo mtu akienda kukojoa anafaa afanye istibra, ajitulize mpaka ahakikishe ile mikojo imetoka yote. Pengine kuna matone fulani yamebaki katika pipe, lakini wewe umeondoka haraka, ukifanya hivi yanaingia aidha kwenye nguo, unakuwa umenajisika, ama yanaingia pahali kwingine. Kwa hivyo mtu katika kuchukua udhu, mtu katika kujitahirisha anafaa kutumia maji kujiosha kama ameenda chooni, ama atumie mawe ambayo hiyo ni istijmar, na yale mawe ambayo utatumia yawe ni tohara. Pia kama ni tayammum, mchanga ambao utatumia uwe ni tohara. Alafu ukimaliza sasa wewe unafaa kuswali, bora umeshakuwa msafi. Kwa hivyo katika istijmar unaangalia najisi iondoke, unahakikisha tu najisi imeondoka. Siku hizi walilahi alhamdu watu wako na maji sana, lakini ikitokea maji imekosekana haifai na wewe unasikia choo ukasema wacha nswali hivyo hivyo kwa sababu hakuna maji. Unafaa kuchukua kama ni tishu kama ni nini, utajisafisha nayo, alafu utaweza kuswali swala yako kama vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha. Uislamu katika mafundisho yake hakuna kitu ambacho kwamba kimebakishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia kila kitu katika mafundisho ya dini, akatuelezea kila kitu ambacho kwamba kinafaa kufanywa. Hadithi ya Qatada Ibn Harith radhiyallahu anhu ndio inasema anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yamsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabulu wala yamsah min alkhala'i biyaminihi wala yatamassah min alkhala'i biyaminihi, asishike mmoja wenu dhakari yake kwa mkono wa kulilia wakati anakojoa, wala asioshe sehemu yake ya siri wakati ameenda kufanya haja na mkono wa kulilia. Mkono wa right haufai kutumika katika sehemu kama hizo. Kwa hivyo katika kujitwahirisha tunafaa tuangalie sana, lazima uwe msafi wewe mwenyewe, ni mwili wako huo kwanza, alafu nguo zako pia ziwe safi. Nguo yako ikiingia najisi, tumesema unaenda unaosha pale pahali palipoingia najisi. Labda umekojolewa na mtoto, unaangalia ile sehemu imeingia mkojo, kama mtoto amefika sehemu ambayo anakula chakula. Kama ni mtoto mdogo, hali isipokuwa maziwa si lazima kuosha, utamwaga tu maji. Lakini kama ni mtoto ambaye ameanza kunywa uji ama nini, ni lazima uoshe ile nguo mpaka ile najisi iondoke. Kwa hivyo utaosha ile nguo pale pahali ambapo pameingia najisi. Najisi ni damu, mkojo, usaha, hizo vitu ni najisi. Mate ya nguruwe, mate ya umbwa, hizo ni najisi. Lakini manii sio najisi. Mtu akitokwa na manii ni lazima aoge, lakini manii sio najisi. Manii yakiingia kwenye nguo, Hiyo nguo mtu anaweza akaswali nayo, kwa sababu manii ndiyo asili ya mwanadamu. Kwa hivyo manii ni twahara, manii ni twahara. Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa akiona nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeingia manii, anaiosha, anaimwagia maji, anaiosha pale pahali ambapo pameingia manii peke yake. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kuswali akiwa bado ile nguo iko na maji maji. Ni fajiri, ameamka, amemaliza kuoga, nguo ambayo kwamba imeingia nini, labda ni shuka yake ama nini, anaenda kuswali nayo, inaonekana iko na alama, iko na ile map. Aisha anaiweka maji, anaiosha, na Mtume anaenda nayo kuswali hata haijakauka, vile vile anaenda na swali. Na kama labda kumekauka pale kwa hali, pale pahali yale manii yamekuwa magumu, haiko maji maji, unafanya dalk, unasugua. Unasugua tu, hata si lazima uweke maji, unasugua weupe weupe, unaondoka, hiyo nguo unaweza ukaswali nayo. Kwa hivyo manii sio najisi. Lakini kitu ambacho ni najisi kikiingia kwenye nguo yako ni lazima ufanye nini? Lazima utwahirishe hiyo nguo ndio uweze kuswali. Pia mahali pa kuswali, mahali pa kuswali lazima kuwe pasafi. Pahali pa kuswali ni lazima pawe pasafi. Haufai kuswali pahali ambapo pana najis. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba wake msikitini, aliingia arabiyun, mtu wa mashambani, fabala fil masjid, akakojoa kona moja ya msikiti, akaenda akatoa nini yake hapo, akaanza dhakari yake akakojoa. Hili jambo liliwaudhi sana masahaba wa Mtume ridwanullahu ta'ala alaihim. Mtume alimhurumia yule mtu. Watu wakitaka kumpiga amemwambia amwacheni, mwacheni kwanza amalize kukojoa. Akaachwa akakojoa mpaka akamaliza. Lakini tuangalie kama ni sisi Waislamu ambao kwamba tuko na imani zaidi, mtu akiiba viatu msikitini tunamfanyaje? Ama mtu akija akikojoa hapa kwenye huu msikiti wetu tutamfanyaje? Yule ameenda amekojoa kwenye msikiti wa Mtume swalla salam, Mtume akasema mwacheni. Akaachwa akakojoa mpaka akamaliza. Alipokojoa akamaliza, Mtume swalla salam akasema haya, leteni ndoo ya maji. Ikaletwa ndoo ya maji, akasema mtu aende amwage pale ambapo kwamba huyu mtu amekojoa. Safisha hapo pahali. Kukasafishwa. Haya, tuendeleeni na shughuli zetu. Pale kuna mambo mawili ambayo kwamba Mtume ameyaepusha, ndio akasema yule mtu aachwe aendelee kukojoa. Akawaambia mwanzo, ningesema huyu mtu afukuzwe pale aondoke, bado alikuwa anakojoa. Kwa hivyo angeeneza najisi sehemu kubwa katika msikiti. Ile mikojo angekimbia huku na huku, ingeenea sehemu kubwa. So tukataka tu akojoe pale pamoja, ili pia sisi tutasafisha tu pale pahali alipokojoa. Kitu cha pili pia, haifai mtu kukatisha mikojo kama ashaanza kukojoa. Hii katika afya ya mwanadamu, ukikojoa hufai kusimamisha mikojo ghafla, kwa sababu pia utakuwa unaharibu ile blada. Kwa hivyo kusitisha mikojo inaleta madhara ya kiafya. Ndio Mtume akasema huyu mtu muacheni akojoe mpaka amalize. Akaachwa akamaliza haja yake, alafu pia akamwambia mwacheni, msimpige, msimfanye nini, mwacheni aende. Hivyo ndio Mtume swalla sallam alikuwa anaamiliana na watu wake. Kama vile ambavyo kwamba tulikuwa tunafikiria namna gani watu wengi Waislamu wenzetu ambao tuko nao hapa hawaendi kuswali, labda wengine wanaenda Ijumaa peke yake, wengine wanaenda Ramadhani peke yake, hawaendi kila siku. Tunafaa kufanya nini? Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Unafaa kulingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha ambayo ni mazuri. Kwa hivyo hawa watu tuwalinganie, tuwalete karibu, tuwafunze kuanzia udhu, tayammum, ghusl, wajue wanafaa kuoga. Mtu akiwa na hali kama hii anafaa kuoga akiwa na janaba. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba ni muhimu kufahamu sisi Waislamu ni kwamba ni lazima tutwahirike ndio tuende kuswali. Kwa njia yoyote katika hizi njia ambazo zimetajwa ni njia za kujitwahirisha. Ikipatikana umejitwahirisha katika njia hizi, wewe unahesabika uko msafi na unaruhusika kuswali na swala yako inakubalika.